Politics, which took center stage at the burial of Mama Rosebella Mudavadi, the stepmother to ANC leader Musalia Mudavadi in Budiri village, Sabatia constituency. ANC party leader Musalia Mudavadi's close allies dismissing reports indicating that he might pull out of his presidential quest and support another candidate in the 2022 general elections. As ANC allies demanded that Raila explains why he can't support Mudavadi's presidential ambitions, Mudavadi called for free and fair election, as ODM party leader Raila Odinga insisted that he will hopefully work with Mudavadi ahead of the 2022 presidential election. Willie Lusige reports.
ANC party leader Musalia Mudavadi shared a podium with ODM leader Raila Odinga in Budiri village, Sabatia constituency during the burial ceremony of the late Mama Rosebella Mudavadi, his stepmother. Mudavadi's close allies insisting that he will be on the ballot as a presidential candidate and the horses are three.
Raila Odinga amekushort change mara mingi, not twice, not thrice. Uhuru Kenyatta amekushort change. This is the time you can also give it back by short changing them. Kama hao wanaona ndio farasi wawili, mbona kila mtu anakutafuta wewe Musalia ufanye naye kazi?
Tutasimama kidete na Musalia Mudavadi mpaka aingie State House.
We will do everything possible nyuma yako kukupanga na kupanga watu wetu ndio tufaulu.
The ANC brigade demanding that OKA announces its presidential candidate in January and further demanding an explanation from Raila Odinga on why he can't shelve his presidential ambition and support Mudavadi.
Tunataka nyinyi principals wa One Kenya Alliance mtupatie presidential candidate. President Musalia Mudavadi, Deputy President Kalonzo Musyoka, Prime Minister Gideon Moi, Speaker Weta.
According to a section of ANC leaders, Raila had promised to fire his last bullet in 2017 while they were still handing together as NASA and support Mudavadi in 2022.
Sisi tumesaidia baba miaka 20 na wakati wote tulikuwa tunaanguka. Tunasema hata sasa tukaanguka na Musalia Mudavadi tumezoea kuanguka. Na baba alisema aliko na risasi moja. Baba amegeuka amepata bunduki mengine sasa. Naomba baba, wakati huu shika Musalia Mudavadi mkono, onyesha Mudavadi State House.
Mudavadi being categorical that he will not play second fiddle in 2022 and warned his competitors to brace for a bruising battle, and his main agenda is to revive the country's economy.
Let us agree to disagree sometimes. Tunataka uchumi wetu uwe sawa. Tunataka tupunguze madeni ambayo yameweka taifa la Kenya kwa Fuliza.
Mudavadi banking his success on free and fairness of the election.
Kama ni mimi nitasema haleluya. Kama ni mzee Raila nitasema bas, imefanyika.
But Odinga meandering on the issues raised and insisting that they have been political friends with Mudavadi.
Tulienda tena kuwinda pamoja, tukapiga swara, tukadunga swara, na ikakimbia na risasi yetu mpaka huko msituni, na nilipofuata huko tukakuta kama fisi imeshachukua hiyo swara yetu imekimbia naye. Baba alisema hako ni risasi moja, hii risasi bado sijatumia. Nilitumia mishale, risasi ilibaki.
Odinga calling for peaceful campaigns and insisting that he is hopeful that the duo will have talks that will see Mudavadi form an alliance with Odinga before the end of 2022 race to State House.
Lakini mimi najua barabara yetu na Musalia itakutana tu, tuko pamoja. Mimi najua ya kwamba mimi na hakika tutatembea pamoja. Kwa hivyo yale tunataka ni amani.
After ODM party leader Raila Odinga insisted that he must work with Musalia Mudavadi, it will be a matter of time to see if the two will be able to sit and have a consensus. Willis KTN News, Sabatia, in the county of Vihiga.
Staying with politics, Deputy President William Ruto